Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, kila mmoja ana matumaini ya kuishi miaka mingi duniani na huwa tunamkumbuka Mwenyezi Mungu kuzidi kumwomba atupe uhai mrefu, lakini kwa bahati mbaya tumeweza kumpoteza ndugu yetu kipenzi chetu. Ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupendwa na wasanii, lakini pia si wasanii peke yake, bali watu wengi kwa ujumla ambao walikuwa wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Tumeweza kupokea taarifa za msiba mzito na utakwenda kufahamu hapa kila kitu kupitia King Po TV, lakini pia nikukumbushe tu kwanza, usisahau kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa umetisha zaidi. Usisahau kuweza kutufollow, utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi usisite kabisa kuweza kututumia. Bana, taarifa ya msiba kutoka kwa mtangazaji maarufu Tanzania, taarifa za mwanaye hapa namzungumzia Masud Ali Kipanya, mara baada ya kuweza kuondokewa na mtoto wake ambaye alikuwa ana matatizo ambayo yameweza kumchukua miaka 10 mpaka umauti umeweza kumkuta. Sasa mengi yameweza kujitokeza mara baada ya taarifa hiyo ya msiba, na mojawapo pia ni kumhusu Alikiba. Kuna jambo ambalo ameweza kulifanya na ni jambo ambalo kiukweli watu wengi wamejitokeza kumpongeza, lakini pia watu wengi wametokea kuzidi kumwamini Alikiba kwamba ni mtu mwenye upendo wa dhati kabisa. E bana, kama ulikuwa humfahamu mtoto wa Masudi Ali, ni kijana ambaye alikuwa na matatizo yale ya magonjwa adimu. Sasa gonjwa hilo limeweza kumpata mpaka sasa ni miaka 10 imeweza kupita, na mpaka jana tumeweza kupata taarifa ya msiba kwamba amefariki dunia. Lakini kuna baadhi ya video zake ukiwa unazitazama labda kama ushaweza kukutana nazo, ni mtoto ambaye alikuwa anaonyesha matumaini makubwa na alikuwa na akili ya fikra, lakini pia alikuwa ni mtoto mwenye upendo na alikuwa ni mtoto ambaye anawishi siku moja aweze kusimama na kuweza kuzungumza na binadamu wengine kama ambavyo ilivyo kawaida, kutoka hapa kwenda kule na vitu kama hivyo hapo. Sasa imekuwa ni bahati mbaya kwake. Tuliweza kuona clip moja ya Alikiba wakati ameenda kuweza kumuona Malcolm. Aliweza kufanya naye katika hali fulani ya furaha, nazungumzia aliweza kufanya naye nyimbo, yani kuimba nyimbo kwa pamoja, kuenjoy na vitu kama hivyo hapo. Ni video ambayo ilikuwa imetrend sana kumhusu Alikiba na wengi walikuwa wamemsifia sana kutokana na moyo wake wa huruma aliokuwa nao na the way ambavyo alionyesha mapenzi mazito kwa mtoto Malcolm. Alikuwa ameimba nyimbo ya Cinderella na mtoto Malcolm naye alikuwa anaonyesha umoja ule wa kuweza kushow kwamba anamkubali Alikiba na vitu kama hivyo hapo. Lakini kama unakumbuka vizuri, Alikiba aliweza kutangaza kuachia nyimbo yake ambayo ilitakiwa aweze kuiachia leo kama sikosei, lakini imeweza kutokea tofauti kidogo mara baada ya msiba huu kuweza kujitokeza. Alikiba alihitaji kuweza kuachia wimbo wake wa Jiras ambao alitakiwa auachie toka saa 5 ya Ijumaa tarehe 30 Juli. Maana kwamba hii ni jana, leo ilibidi aweze kuachia nyimbo yake. Yani Alikiba alitaka kuachia ngoma yake leo saa 5 Asubuhi, yaani Ijumaa ya leo hii. Kwa hiyo ameweza kusitisha mara baada tu ya kuweza kupata msiba mzito wa mtoto wa mtangazaji Masoud Kipanya ambaye anaitwa Malcolm aliyefariki jijini Dar es Salaam, na pia msiba utakuwa Mlimani City pembeni ya jengo la Mwenge Tower, na maziko yanatarajiwa kufanyika kesho makaburi ya Kisutu Dar es Salaam, ambayo ndo leo sasa. Maziko yatafanyika leo makaburi ya Kisutu Dar es Salaam saa 7 mchana. Sasa Alikiba kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika hivi: "Owing to the unfortunate demise of my dear friend Malcolm Al Masoud, I have decided to postpone the release of the music video for Jealous until 11 a.m. on Friday 3rd June." Sasa ujumbe ni mfupi, and then hashtag pale Malcolm the Believer and then hashtag don't give up. Ukikumbuka hashtag hizi don't give up, Malcolm alikuwa akipenda sana kutumia kwamba alikuwa anahamasisha watoto wenzake ambao huenda na matatizo kwa namna moja ama nyingine wasikate tamaa, lakini pia alikuwa anapenda kujiita Malcolm the Believer, yani kwamba ni mtu ambaye anajiamini, anaamini, lakini pia ni mwaminifu na vitu kama hivyo hapo. Kwa Alikiba ameweza kupostpone utoaji wa nyimbo yake ya Jealous kwa sababu ya mtoto wa Masoud Kipanya, na wengi wameweza kumuunga mkono na wameweza kuamini kwamba Alikiba ni mwema zaidi kwa sababu ameweza kufanya jambo kubwa sana kiukweli. Mambo ni mazito sana. Kwa upande mwingine, watu wameweza kumzungumzia Diamond kwamba yeye ikatoa ngoma leo na vitu kama hivyo hapo, lakini kwa upande wa Alikiba amefanya ungwana, na wengine pia walitamani kwamba Diamond Platinumz naye aweze kufanya kitu kama hicho, lakini huenda tu ni system za kibiashara. Kwa hiyo sometimes hatuwezi kujua kwamba mipango yake mwenyewe ameipanga vipi, lakini yote ya yote Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji wa vyote. Tumuombe Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amin. Malcolm Masud Ali, Mwenyezi Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi. Una lipi la kuweza kuzungumzia kuhusiana na Alikiba kustopisha wimbo wake, video yake kuachia, lolote lile, basi hapo chini sehemu nzuri kabisa katika comment, mradi mambo akae poa. Lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadd friend utakuwa umetisha bara zaidi. Na hii ni King Po TV, the best quality.
Sema mapema nyuma sana, mimi leo niko na aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Anaitwa Cinderella. Rudi home wewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma. Mwambie Malcolm